Upo sasa tunatazama kwa upande wa habari za biashara. Tuanze na hii hapa. Tume ya Taifa ya Ushindani FCC imesema kiwango cha uingizwaji wa bidhaa bandia nchini kimeshuka, hali ambayo imeongeza imani kwa wananchi kwa tume hiyo, licha ya changamoto iliyopo ya wananchi wengi kuwa na uelewa mdogo kuhusu huduma zinazotolewa na tume hiyo.
Mkurugenzi mkuu wa FCC Frederick Ringo amebainisha hayo katika mkutano maalumu ulioikutanisha tume hiyo na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia biashara katika kutathmini ripoti ya jinsi gani FCC inatoa huduma zake katika kuwalinda walaji. Aidha, mkurugenzi mkuu huyo amesisitiza kwamba kiwango hicho cha uingizwaji wa bidhaa bandia kimeshuka kutokana na udhibiti unaofanywa na tume hiyo, ambao pia umesababisha kesi za malalamiko ya bidhaa bandia kupungua.
Sheria inayofanyiwa marekebisho sasa hivi ni sheria ya ushindani ya mwaka 2003. Kwa mfano sasa hivi tukisema mtu ambaye ni mlaji, tukimpata tunamsaidia na tumefika mahali ambapo hatuwezi kumsaidia kisheria kutatua tatizo lake, mwisho tunamwambia uende mahakamani. Sasa wengi wanavunjika moyo kwenda mahakamani.
Kwa upande wake, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia kilimo na biashara limezungumzia walichobaini kwenye ripoti ya tume ya ushindani.
The findings of the report are that the implementation of the peer review recommendations have gone on well, but in part of the legislative review, the recommendations had recommended the review of certain aspects of the competition law. The Competition and Competition Commission has prepared the required amendments, but these amendments have not gone through Parliament. So we are hoping that from this report it can be picked up and the recommendations can be passed to enhance the enforcement of the law.
Aziza Bakari, Channel 10.
Na waziri